Mama mchungaji mmoja akawa amepata kuku jogoo, alafu likachinjwa, wakanunua na wali. Si unajua inavyokuwaga nzuri eh? Mama akawa anapika jogoo hapo jikoni na wali, na baba anajisomea hapo sebuleni. Mtu akabisha hodi, tena wawili marafiki wa baba. Sasa alipobisha hodi kikamla mama, si hivyo havisemwi. Sasa wanataka kuja kula tena kuku yetu hapa na nini. Mama akakaribisha vizuri, karibu, si mnajua mama mlivyo wazuri. Karibu, karibu shemeji, sijui nini, karibu mkae nini. Mama akafungia kuku ndani, maana hataki wageni wale. Sasa namna ya kuacha kwenda kuangalia hana, namna ya kuzima jiko hana, kule vinaungua. Lakini kitu kikubwa kinachomfanya ni uchoyo ulioko moyoni wa jogoo. Bwana asifiwe. Baba anangoja chakula hakiji, ale na wageni wake, na yeye anataka aringe kwamba leo tunakula kuku na wali hapa kwetu. Mama yeye moyoni amekandamiza, sitoi. Bwana asifiwe. Mama akaja kupiga story, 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 anajua ataondoka tu. Tuna kazi nyingi shemeji zangu, tuna kazi nyingi, si unajua namna ya kuaga tu mtu aondoke. Sasa sijui alijua hapa tunaagwa ili wale kuku yao, maana hata wakujua inapikwa kuku. Sasa wale wakakaa kupita kiasi na mama akakandamiza hivyo hivyo, baba anasubiri hamna. Harufu ikaanza kutoka ya kuungua. Wageni wale ndio wanasema kuna kitu kinaungua huko, sio? Mbona tunasikia harufu? Mama akaenda akasema, oh, niliacha jiko nini nini, chakula kimeisha. Wageni wakaaga, kuku hawakula kwa furaha maana imeungua. Ni mama mchungaji, mama mtumishi, mama mwinjilisti. Bwana asifiwe. Wakakosa kuku na pilau imeungua na wageni hawakula, kumbe wangekula. Sasa shida, wageni wamekuja pia na sukari. Wanapoaga wanatoa bahasha yenye hela. Tumesikia tuwabariki. Si mnajua mnatubariki jamani. Tubarikini, ziko baraka zenu. Chakula kinaungua alafu wanabarikiwa. Sasa najiuliza hivi, kuku nimeacha ikaungua alafu hao wananipa tena sukari, inakuwaje hii? Ukarimu unalipa. Saidie kumwambia jirani, ukarimu unalipa.